Amerudi CCM. Anarudi na wanachama 1670. Jana wabunge zaidi ya 14 wa upinzani wamerudi CCM. Ninavyojua mimi, Mbowe atabaki kama mchawi. Kama zimebaki siku kadhaa ya kwenda kwenye uchaguzi, watu wako wanaondoka, kinachobaki kitu gani? Katibu mkuu wa chama ameondoka, wabunge wanaondoka, mtu wa watu maskini sasa ameamua kunywa konyagi tu. Siasa ziendi. CCM oye! Niwaambie, katika madiwani mojawapo wenye akili ya kutosha ni huyu jamaa. Mimi nilipofika nikahudhuria baraza la kwanza la madiwani, nilimuuliza Mponzi, kwani yule ni wa chama gani? Nilikuwa sijajua madiwani. Akasema yuko Chadema. Nikasema alikosea sana. Alikosea sana huyu jamaa. Unapotaka kuingia chama cha siasa, mtu mwenye akili lazima ujue walioanzisha chama hicho ni akina nani. Wanachama wa Chadema wakiongozwa na ndugu yetu Kayombo ambaye alikuwa mheshimiwa diwani hapa. Jamani, kadi yake hii hapa. Na mkabidhi kadi ya CCM hii hapa.
Asante. Simon Kayange alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee kata ya Chadema. Anakabidhiwa kadi yake ya Chama cha Mapinduzi na alikuwa mwenyekiti wa tawi Kaluzu. Mtu mzito kabisa huyu alikuwa katibu mwenezi wa kata ya Uwanjani. Raja Daudi. Asante studio. Dada Faraja alikuwa hataki hata kuiona hiyo kadi, alichana chana. Mageta Mgala. Mageta Mgala. Ukiona na kuuza na chana chana hapo. Alimaarufu kuchikuchi. Naomba nimuite Tumaini. Anakabidhiwa kadi ya Uwanjani. Naomba nimuite Priska. Pite Nixon. Nixon. Alikuwa ni Red Brigade. Naomba nimuite Naomi Simkonda. Wote wanaleta takataka hizo, tunawapa kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Naomba nimuite Margaret Kilo. Naomba nimuite Violet. Tuangalie. Pewa kadi nzuri ya Chama cha Mapinduzi.
Asante kwa kuniheshimisha jamani.
Asante.
Tutafanya kazi pamoja.
Karibu sana. Anasema kadi yake alishachana chana ya Chadema akatokea moto huku. Basi tunamkabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi. Sarafina. Wengine wamechukia, wamechana chana vikadi, wametupa chooni. Wengine wanasema walienda navyo chooni wakafutia ile habari. Naomba ni Mazungu ya Chadema. Naomba nimwite Mabisi Chone.
Kiapo. Mimi mwanachama wa CCM naamini kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Ndatumikia nchi yangu na watu wake wote. Ndajitolea nafsi yangu kuondosha umasikini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Kwa faida yao. Naye anasema anajiunga hapa sasa hivi. Doto. Wanasema baada ya kusikia kiapo hapa ya Chadema watu wanaongezeka. Asante. Haya ni mafuriko mzee. Kadi yake ya CCM. Doto, sogea uchukue kadi. Naomba nimuite Priska. Yaani hao wanaongezeka hapa hapa. Acha kabisa. Kadi yake hiyo ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni kazi ya msema ovyo, mwenezi wa chama kata. Kwa hiyo wote hao kina Kwintini Kayombo, mimi ndio nilikuwa na wanadi jukwani. Nimeona si vema nikae sehemu ambayo imeparanganyika, kule mbele hakueleweki. Ninyi mnabaki mnalialia huku nyuma, kule mbele hakueleweki. Mtaenda wapi? Njia kule imezibwa, wewe unaenda wapi huku nyuma? Hii njia ya Chadema imevurugika, haieleweki. Hata mwenyekiti mwenyewe wa taifa analewa pombe masaa yote 24 usiku na mchana. Alafu sasa unakuwa mwenyekiti unapenda kuamrisha kama askari. Kitu kina utaratibu bwana. Wewe umekurupuka tu kusema wabunge wote kaeni kantini bila kukaa na wenzako tukajadiliana. Wewe unaamrisha chama chako. Nikaona hiki chama ni cha mtu mmoja hiki. Nikasoma historia ya chama hiki, nikapekua. Nikajua chama hiki kumbe kilikuwa ni chama cha kufa na kuzikana. Baada ya kuona chama kumbe kilikuwa cha kufa na kuzikana, nikasema sasa Chama kinakufa kuzikana, sikuwa kinaishia msibani pale pale. Kumbe kwa sababu imani hiyo watu wote washajengea kwamba chama hiki kinakufa msibani pale. Kwa Chadema kumbe chama kinakufa kuzikana, ndio historia yake. Kwa maana kwa dhati leo nimeamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi nikiwa kamili.
Nimshukuru sana rafiki yangu Isaac Sikaruzwe, mtoto wa Kinyamwanga, na kwa kweli ilikuwa ni aibu kubwa sana. Huyu bwana nyumbani kwake ni hapa hapa uwanjani hapa, jengo hilo mnaloliona hilo, alafu anakuwa kwenye chama ambacho muda wote wanalia timing, nani kalala ili tupitie. Kwa hiyo nimpongeze tu kwa maamuzi aliyoyafanya, lakini mimi niwashukuru sana. Kwanza nawashukuru sana wananchi wa Uwanjani. Wananchi wa Uwanjani wamenipa heshima kubwa sana kwenye kata ya Uwanjani pindi nilipochaguliwa kuwa mheshimiwa diwani. Wananchi hawa hawakuniacha, waliendelea kunishauri, na ndio kwa maana mnaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana tabia ya kusema anayehama kwenye chama anaondoka yeye peke yake. Nafikiri mmeona hapa hawa watu wana akili timamu, wana familia zao, wana ndoa zao na wanaelewa nini maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama unataka kutenda haki, simama kwenye misingi iliyo imara na utatenda haki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sitaki kukisema chama kama chama. Watu walioko mle ndani wanaojiita viongozi, wale watu ni tatizo kubwa sana. Watu wanaendelea kuondoka, wanasema chama ni imara kuliko jana. Yaani watu wanaondoka wanasema ni afadhali kuliko jana. Tafsiri hizi zinaendelea kuwatafuna. Lakini niwaeleze wazi, nimefanya maamuzi haya kwa akili timamu. Kwanza kwenye kata ya Uwanjani, kata tu ya Uwanjani hii, zunguka eneo lolote lile, kama mtaona ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulikuwa tumepanga pale, mimi ndo nilikuwa nalipa kodi ya chumba, lakini siku tulipoanza kuishambulia serikali na kusema hatumtambui DC Juma Saidi Ilando, na yeye akafunga milango kuonyesha tu kwamba serikali inatakiwa kuheshimika, tulikaa lock up mwaka mzima na miezi mitatu, hakuna kufanya shughuli yoyote. Sasa nikamwambia jamani, ofisi hii naomba tuanze kusaidiana sasa kuchangia. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kutoa fedha. Tukanyang'anywa pale, tukafukuzwa. Sasa kwenye chama tuna kijana mmoja kama mnamfahamu, anatokea Kilimahewa, anaitwa Mwasenga. Alikuwa anauza mkaa pale. Yule bwana kumbe shughuli zake hapa usiku ni kukaba watu, na ndiyo katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yule bwana alipokamatwa hapa alikimbia mpaka kule chini kwa Jivava. Nafikiri mnapaelewa hapa ninapotoa maelekezo haya. Ndiko alikokamatwa na vijana wa Jivava. Baadaye akaamua atoe kofia baada ya kujua kwamba huyu naye yuko kwenye chama ambacho baba yao Jivava yupo, wakaamua kumsamehe, lakini baada ya kumpiga sana, baadaye akapelekwa polisi. Kazi yangu kama kiongozi, ukiwa na mtoto mwizi, kuna wakati mwingine unatakiwa uendelee kumkanya kwa kuendelea kumkandakanda na kumweleza haya mambo usiendelee nayo. Nikaenda polisi, nikakutana na yule mtu aliyofanyiwa tukio, nikazungumza naye yule mama, akaainisha vitu vilivyonyang'anywa, tukalipa na kumuomba radhi sana, tukamtoa. Alichokifanya sasa kwa kuomba msamaha kwenye chama, ametoa nyumba yake pale, chumba pale Kilimanjaro. Simeona pale kuna bendera iko pale. Anaomba radhi kwenye Chadema ili waendelee kumwamini. Sasa ametoa chumba, ndio ofisi ya chama. Sasa kwa kuwa Chadema uelewa ni mdogo, wameona waendelee kuishi naye kwa sababu ya chumba, kwa sababu hawawezi kupanga chumba na wakalipa. Na mimi ndo nimetoka Chadema, kwa hiyo sichangii tena fedha huko kwenu huko, kwa biashara imewakata. Lakini nimweleze rafiki yangu Mwakajoka. Mwakajoka tulimpa ubunge kwa nia njema, tukijua atakwenda kuwawakilisha wananchi, lakini ndo mbunge pekee wa ajabu Tanzania hii, kata ya Uwanjani Hapa kata ya Uwanjani hakuna shughuli yoyote aliyoifanya, na kama kuna kazi kaifanya kwenye kata ya Uwanjani, mtu ajitokeze anyoshe mkono wake. Aliwachangisha wananchi kwa ajili ya daraja lile la Kilimahewa, zile hela alinywea pombe. Toka 2009 ni kiongozi, ameuza viwanja vingi kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu mpaka tukakosa maeneo ya kuweza kujenga shule. Mwakajoka mimi nimerudi hapa, akawa ananieleza kuna mambo mengine hupaswi kufanya kwa sababu umekuja kwenye chama tumekupokea, hizi shughuli zingine unakibeba Chama cha Mapinduzi. Nikasema mimi nimechaguliwa na wananchi, natakiwa niwatumikie wananchi walionituma. Nikamwambia hizi shule tatu ziko eneo moja, mimi nahesabu kama shule moja kwa sababu zote ziko kwenye kiwanja kimoja. Lakini wakazi, kiongozi wa chama, wakazi wa mji wa Tunduma hawako hapa kwenye majengo ya shule. Wakazi wa kata ya Uwanjani hii wote wako huku chini, na huko chini hakuna shule toka amekuwa kiongozi 2009 mpaka leo hii 2020 amekuwa mbunge. Alishindwa hata kufungua shule. Nimefanya juu chini, nimeongea na mwananchi na akanipa eneo, hatimaye tumejenga shule. Tarehe 29 shule imefunguliwa kule na walimu tumeletewa na madawati yako hapa kwenye ofisi ili tuweze kupunguza mrundikano wa watoto kwenye shule tulizonazo hapa. Sijafanya peke yangu, nimefanya na wananchi hawa unaowaona hapa. Nimeenda kuwaomba michango hawa wananchi na wametoa fedha zao, mwisho wa siku tumefanikisha ujenzi wa shule. Kwa hiyo sio mimi kama diwani, kazi yangu ni kwenda kwa watu kuwaelekeza mipango mikakati tulionayo na ofisi yangu ya kata. Mwisho wa siku watu wamekubali na hatimaye wameweza kutekeleza. Lakini mmeona madarasa yamejengwa hapo, hayo madarasa matatu. Nina darasa moja na ofisi hapa, nina madarasa yale pale matatu na madarasa mengine mawili na ofisi pale yamejengwa. Hii yote kazi hii wameifanya wananchi hao. Lakini nishukuru sana halmashauri ya mji wa Tunduma na serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ikiongozwa na John Pombe Joseph Magufuli. Haya yote yamefanyika ni kwa sababu walipokuwa wanaona tumesubutu kufanya kwa michango yetu, serikali ilikuwa inaleta fedha. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Daraja lile limejengwa, ilikuwa ni historia kabisa, watoto wetu wamepotea wengi sana. Walipokuwa wanaenda mashuleni msimu wa mvua, basi wanaondoka na maji, tunaishia kulia, lakini kutekeleza tulikuwa tumeshindwa. Baada ya kuingia madarakani na kuungana na serikali, kwa kweli utekelezaji nyinyi wenyewe wana wa Uwanjani ni mashahidi, mmeona. Lakini tumefungua barabara hizi, naamini watu mlivunja nyumba zenu kwa sababu ya kuheshimu serikali, lakini na kuungana na kiongozi ambaye tayari mlikuwa mko tayari kufanya naye kazi. Leo nasema haya ni machache sana, lakini nasema mimi kama Quintin Claudi Kayombo, baada ya wao kuniletea zengwe nisifanye shughuli za maendeleo, niliona hakuna haja kubaki kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Niliona sasa huu ni uhuni, chama cha kukaa vijiweni wakati wote kuto kujadili mipango mikakati ya wananchi, hatuoni sababu. Tunasema serikali hatuitambui, lakini shughuli zote zilizofanyika kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma serikali ndio inayofanya. Kwa nini nasema inafanya serikali? Kupitia kodi yenu. Kwa mfano, chanzo cha mapato kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma mwaka 2019 18 19 tumetenda kukusanya bilioni 5 za maendeleo, lakini serikali imetuletea bilioni 16, jumla tuna bilioni 21 ya utekelezaji. Sasa nani anafanya zaidi hapa, mapato yetu ya ndani au serikali kuu? Lakini tumeona miradi mikubwa hapa iliyofanyika. Wamezungumza wenzangu, ile hospitali inayojengwa Mpemba yenye hadhi ya wilaya ina thamani ikikamilika idara zote bilioni 9, serikali imetuletea kwenye mji wa Tunduma. Tumeletewa milioni 500 pale na serikali, hakuna michango iliyochangisha mwananchi. Leo unasemaje serikali huitambui? Unasemaje serikali huitambui? Mwanachadema unayejiita mwanachadema, hebu amka, tumika na taifa hili kwa nia njema, kwa kushirikiana na wenzio. Lakini serikali hii imetuletea fedha parking, mpango mkakati tulioujenga pale parking bilioni 1 na milioni 600. Serikali imetuletea, tumesha parking malori yako pale. Stendi Mpemba bilioni 1 na milioni 600 tumeletewa na Serikali ujenzi unaendelea pale, lakini kwisha kabisa jengo lile tunaolitumikia pale tumepanga kwa mtu tunalipa milioni 40 kwa mwaka lile jengo la halmashauri. Tumeieleza serikali, imeshatuingizia kwenye mpango wa bajeti 2021 milioni 750 kwa ajili ya kuanza foundation, kujenga msingi na kujenga jengo la kisasa la ofisi ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Leo hii unaikataeje serikali? Wewe unaikataa serikali, umefanya shughuli gani ambazo zinaonekana machoni pa watu? Kwa hiyo mimi ni wasii ndugu zangu, wasiwe na hasira, nimeshaondoka na yasema haya ambayo wao ni mashahidi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, amezungumza katibu hapa wa chama wilaya. Mimi nilijiunga na Chama cha Mapinduzi toka tarehe 13 mwezi wa pili, lakini ni miongoni mwa waliotia nia kuomba tena nafasi ya kuwa diwani kwenye kata ya Uwanjani. Kwa hiyo kama chama kitatoa ridhaa kwamba ni mimi, niko tayari kuwatumikia. Kama chama kitasema mimi nisubiri kwanza, nitasubiri na shughuli za chama nitaendelea kuzifanya na kushirikiana na taifa langu kwa nia njema, tena kwa busara kabisa. Na atakayepita nitaendelea kumshauri mambo mazuri, lengo tufanye vizuri kwa wananchi wetu kwa nia njema kabisa. Baada ya kuzungumza haya, niwashukuru sana wale tulioungana pamoja nami. Kweli Chadema leo wanasikia kwenye vyombo vya habari. Sasa kila utakapopita msisalimiane naye huyo. Sasa nyie mlinipa mikono mimi, hata msiponisalimia mikono itakatika au nitapotea kuingia chumbani kwangu nyie mkikataa. Acheni zana hiyo, ndio kwa maana watu wanaondoka, hila mlionayo moyoni haitatufikisha popote. Watu walitoka CCM wakaenda Chadema. CCM walikaa kimya, wakajiuliza kwa nini watu wanatoka? Wakakaa chini wakakalkuleti, wakapata majibu. Kumbe dawa moja ni kuwatumikia wananchi. Mlipojikita hapo, mmeona na mimi mwenyewe nikasema huku ndo salama huku. Kwa hiyo Waswahili wanaosema kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukusumbua, nikiona kieleweki na kibomoa na kiunda upya. Niliondoka CCM narudi kwa kasi mpya kuendelea kuwatumikia wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, niushukuru sana uongozi wa kata, hasa watawi, mwenyekiti wangu Kamwela, kwa sababu ndiko nilikokabidhiwa kadi yangu ya wanachama.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.